Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mwaipopo Online TV. Tumekutana tena katika kipindi chetu ambacho kinaelezea Uislamu na tiba. Na leo studioni hapa tuko na Sheikh Mwaipopo. Atatueleza Uislamu na tiba. Tiba ni nini au atakwenda kuelezea kitu gani? Tumsikilize Mwaipopo nini ametuletea leo katika kutueleza tiba gani ametuletea leo au nini ametuletea leo katika studio zetu hapa. Karibu mpenzi mtazamaji.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, mtazamaji wa chaneli yetu ya Mwaipopo, kama alivyoeleza mtangazaji wangu kwamba leo tutazungumzia tiba. Tunaposema tiba, tiba ni nini? Kwa sababu jamii kubwa imekuwa ikijaribu kugonganisha haya mambo. Mtu anapokuambia nakwenda kwa mganga, wanasema huyu mshirikina. Nakwenda kwa tabibu, washirikina tu wote hawa. Hapana. Nini maana ya shiriki? Nini maana ya tiba? Nini maana ya tiba za kisuna? Mshirikina anaweza akawa hata Muislamu akawa mshirikina. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayafanya mambo ambayo yanamtoa Mungu katika sifa zake. Mfano, mtu anakwenda kutibiwa maradhi ya kijini, ana shetani, alafu anakwenda kutumia shetani, ile ni shiriki. Anaumwa maradhi ya kishetani, unakwenda kumpigia ramli, ule ni ushirikina. Ina maana umeona Mungu hana uwezo wa kujua yoyote, unatumia shetani. Kwa hiyo mshirikina, na watu wanaposema mganga, mganga sio mshirikina. Mganga ni mtu mwingine, mshirikina ni mtu mwingine. Wazungu wanamuita daktari au dokta au doktoru Waarabu.
Sasa hapa mtazamaji anaweza kujiuliza kwamba kwa nini umesema mganga ni mtu mwingine na mshirikina ni mtu mwingine? Hebu tueleze hapo kati ya hizi pande mbili, mganga na mshirikina.
Mganga kazi yake ni kugangua, kutibu, ndio maana wanamuita tabibu. Mganga anagangua, anatibu kwa njia za kihalali, yuko sahihi katika dini.
Kwa hiyo yule yuko sawa katika dini.
Mshirikina ni mtu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, na unaweza ukawa mshirikina lakini uchawi hujui, sababu uchawi ni elimu. Unaweza ukawa mshirikina lakini uchawi hujui, na unaweza ukawa mchawi ndio huyo mshirikina, na unaweza ukawa mwanga lakini hujui kuloga, lakini ndio huyo mshirikina. Kwa ni vitu ambavyo vinataka utulivu na vinataka elimu ya kujua haya mambo. Imefikia sasa hivi mtu akimuona tu labda shekhe anafanya kisomo, washirikina tu wale. Akimuona shehe ana dawa ya miti miti, washirikina wale amekuja na madawa dawa hapa. Nani kakwambia? Hata hizo dawa za hospitali ni miti, wanazifanyia tu modify, lakini ni miti. Kwa hiyo watu wajue shiriki ikoje. Mfano, mtu akikuta na mchanja chale, nimekuta na mchanja machale, mshirikina. Shehe, si kila chale mshirikina. Mfano shehe wangu, unaweza kuwa wewe unaumwa mgongo. Unaumwa mgongo. Tumeangalia kwenye uti wako wa mgongo kuna tatizo. Dawa yangu ili ingie kwenye mwili wako lazima nikuchanje nikupake. Ile sio shiriki. Ila kama nakuchanja chale kwa miezi chale na kuchanja za zindiko, hutologwa tena, mimi ni mshirikina.
Maana hapo hapo katika kuchanja kuna ile tiba nyingine inaitwa ya hijama ile. Ni lazima mtu uchanjwe.
Yes, sio shiriki jambo.
Sio shiriki.
Ni tiba kabisa ambayo imethibiti kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wanashindwa kubalance haya maneno shehe wangu. Alafu baadhi ya watu waliwachukulia kwamba Waislamu ni washirikina au ni wachawi, kitu ambacho Qur'ani imekataa uchawi na ushirikina. Na ikafikia wakati mtu kwamba nitakwenda Bagamoyo mimi, nitakwendea Tanga, yani unataja yale maeneo ya Waislamu, ina maana ndio yana wachawi.
Yana wachawi wengi.
Kumbe ni uongo tu shehe wangu. Hakuna shehe anaweza kawa shehe akafanya kazi ya uchawi, hayupo. Ukimwona mtu anakuambia mimi shehe naloga watu, huyo sio shehe, amejipa tu jina linalonasibisha na watu wanaofanya kazi ya Mungu, lakini ushehe hauna nafasi katika uchawi.
Naam Sheikh, sasa kwa kuendelea hapo tuanzie hapa. Umesema utazungumzia majini. Sasa mtu anaweza kujijua vipi kwamba ana majini? Sasa yeye jinsi dalili hizo utakazozitaja, sasa moja kwa moja mtu anaweza kusema yes, mimi nina majini. Je, ni dalili zipi zinaweza kumfanya mtu aweze kujihisi kwa yeye ana mashetani ya kijini?
Vizuri sana. Kwanza mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini asijitokeze na ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafulani za kindoa. Katika ndoa yake kunakuwa na migogoro tu, yeye hajui, amekaa katika vikao tu, au kikazi akashindwa kuelewana na ikawa anasumbuliwa hata kazini kwake. Sasa dalili hizi zinataka utulivu, mtu atulie. Sasa wengine akishakuwa na dalili hizi, yeye mbio kwenye ramli na mshirikina anamwambia, nimeona hapa kuna mkono wa mtu.
Kosea.
Ni kweli uchawi uko, hata Qur'ani imeutaja, na uchawi ni kiini macho, ni kiini macho tu. Mfano kule kwenye kisa cha Musa ambacho hata katika Biblia kimo, wachawi walikuja na kamba wakazitupa chini, wale watu wote wakaona kuwa ni nyoka. Kile ni kiini macho, sio ni kamba, ni kiini macho kile.
Kumbe zilikuwa ni kamba.
Sio kwamba eti ni kweli wale walikuwa ni nyoka, ni kiini macho. Na ndio kazi ya uchawi, uchawi ni kiini macho. Alafu Mungu akawaonyesha kwamba yeye ni mjuzi, akamwambia Musa, sasa tupa fimbo yako. Ile ndio haki. Musa akatupa fimbo, nyoka wakamezwa, na Musa akashinda. Sasa hii tunasoma nini katika watu wenye imani na yakini na utulivu na tauhidi? Ni kwamba mwanadamu yoyote anayemtegemea Mungu lazima mbele yake kutakuwa na ushindi. Hata kama atapata mateso, lakini mbele kuna ushindi tu, atashinda.
Lazima atashinda.
Ni subira tu, ni subira shehe wangu. Kwa hiyo nizungumze labda sasa, mtu atajijuaje kama ana matatizo ya kishetani?
Ndio. Ana majini, ndio.
Na niwaambie anayezungumza, tumekuwa tunafanya kazi ya dua hapa hapo ofisini kwetu, tunafanya kazi ya dua, watu wanafanyiwa dua. Na dua, niwaambie Waislamu, ni kitu cha bure kabisa. Qur'ani haiuzwi.
Sasa pengine mpenzi mtazamaji anayetuangalia hivi sasa anaweza kauliza kwamba Sheikh Mwaipopo amesema tunafanya dua hapa hapa. Ni eneo gani labda, maana tunaona tuko studio hapa tunarekodi, ni eneo gani anaweza kupata huduma hii ya dua?
Ataipata pa Buguruni Sheli. Akifika Buguruni Sheli tu, akifika hapa aulize ofisi inayofanya dua hapa msikitini iko wapi?
Ndio.
Sheli kuna msikiti mdogo, atakuwa amefika. Kama atapotea, namba zetu za simu zinapita hapo chini ya screen.
Naam.
Dua ni bure kabisa. Hata mtu akiwa Ulaya anaweza akatoa jina lake tukamfanyia dua bure. Ila kinachofanya mtu alipie, kuna kitu tunaita mafuta.
Ndio.
Mafuta haya watu wengi wanataka kuyajua, lakini mafuta ya aina yake.
Naam.
Kuna grade 1, 2, 3, lakini sitaki kuzama huko kwa sababu nitakuwa natoa siri ya tiba.
Naam.
Nitatoa siri ya tiba na si vizuri.
Ndio.
Hata hospitali unapopewa Panadol ya Kenya, ya Tanzania tofauti. Hawezi kuambia Panadol tumechukua matirio hii na hii na hii tumechanganya. Lakini ni siri kubwa sana ya mafuta. Siri kubwa mno mno. Na mafuta haya ndio yamewapa utajiri baadhi ya wachungaji kama TB Joshua Nigeria. Ni haya haya, wala mtu asiwadanganye kwamba Yesu anatoa jini. Ni uongo. Ni uongo kabisa. Mwenye uwezo wa kutoa jini ni Mwenyezi Mungu kwa kutumia Qur'ani, na Mungu akamwelekeza mtume achukue nini na nini ili jini aweze kutoka.
Na Sheikh Mwaipopo, kabla hujaendelea hapo, kuna yule mtazamaji anayetufuatilia labda kutoka nchi za nje huko, na umezungumzia hapa dua anaweza akasomewa bure kabisa, akataja jina lake na anasomewa. Je, haya mafuta sasa akishafanya hivyo vyote, haya mafuta anayapataje mtu aliyopo labda Marekani, pengine Uingereza huko, huyu mtu anayapataje mafuta haya kabla hujaendelea?
Haya mafuta shehe wangu tunamtumia kwa DHL. Kuna chombo fulani cha kutumia wanaita DHL. Unawapeleka watu wa DHL, wanampelekea paka nyumbani kwake. Yeye anatutumia tu zile address zake zote, awe Marekani, Ufaransa, Uingereza, Japan, Spain, popote hata Warabuni tunamtumia.
Ndio.
Hiyo ndio gharama. Na watu wajue kutuma kwa DHL, mtu asifini shilingi 10 au dola 10. Kutuma kwa DHL ni ghali, inaanzia dola mpaka 100.
Ndio.
Na mafuta hayo ukiuliza kwamba nitapata kiwango gani, inategemea tatizo lako. Kila siku nawaambia Waislamu wenzangu, kwanza eleza tatizo, alafu ndio utakwambia mama wewe utapata mafuta kadhaa kiwango kadhaa, gharama yako ni hii hapa.
Ndio.
Lakini dua ni bure. Na hii kazi ya dua hapa sifanyi mimi peke yangu. Ninaye Sheikh Adam ambaye ndio imamu wa msikiti, ndio anaongoza dua kisomo kikubwa hapa. Na watu wajue, si kila anayejua Qur'ani anaweza kumsomea mtu mwenye jini.
Hapana.
Never, tusidanganye watu. Visomo vya kumsomea mtu mwenye shetani kwanza kina masharti kisomo. Anayesoma anatakiwa awe msafi, kwa sababu anapambana na kiumbe, kiumbe yule yeye anaonwa, lakini yeye shekhe amuoni yule kiumbe.
Ndio. Hamuoni.
Kwa ni hatari sana. Na yule jini unapomsomea unatakiwa uwe msafi kimwili na kiroho, na uwe mtu wa ibada.
Ndio.
Usiwe mtu wa kupenda wanawake mzinifu, usiwe mtu unapenda dhuluma, uwe uko very straight.
Ndio.
Ndio utamsomea mtu na jini ataadhirika na atapiga kelele. Ndipo unampa haya mafuta na dawa zingine anakuwa anatumia, mtu anapona. Kwa hiyo nizungumze kwamba dalili mtu atajijuaje kama ana shetani wa kijini?
Naam, tuendelee.
Tunavyo vitabu vyetu vya tiba ndivyo ambazo tunanukuu, sio mimi nimesilimu tu nimekuta hivi vitabu.
Ndio.
Dalili ya kwanza ni kuumwa kichwa upande mmoja, masikio na mgongo na kiuno na kubana sana kifua. Hii ni dalili ya kwanza ya mtu mwenye shetani au mwenye uchawi. Na watu wajue tunaposema uchawi ndio shetani huyo huyo, kwa sababu kazi ya uchawi unafundishwa na shetani.
Na Mungu amesema ndani ya Qur'ani, Sulemani hakukufuru, walikufuru mashetani wakafundisha watu uchawi. Kwa kazi kubwa ya uchawi unafundishwa na shetani. Na shetani aweza akatolewa na shetani mwenzake. Na kuna watu wanajidanganya kwamba jini wangu mimi mzuri, hakuna jini mzuri anaweza kumwingia mwanadamu. Wallahi mnapoteza muda bure. Ila atakuahirishia tu zoezi. Eti mimi jini wangu ametoka Maka, ametoka Madina, anapanda anasema nataka nini? Nataka tende au halua, si ndivyo shehe wangu?
Ndio.
Haya, ukiuliza wewe unakaa Maka na Madina ndio Arabuni ndio makao makuu ya tende. Unakuja kwa Afrika kuomba tende, tende utaipata wapi?
Na unakuta mwingine umeenda kwa mtaalamu labda anakwambia mpaka apandishe jini ndo aje amtoe ile jini. Sasa hii inawezekana vipi?
Huo ni ushirikina sasa. Ni ushirikina. Kwa sababu shetani hawezi akatoa msaada kwa shetani mwingine. Wote lao ni ili kukutesa.
Ni moja.
Ila watakudanganya tu wewe mgonjwa, lakini utaendelea kuteseka. Shetani anaiogopa ni Qur'ani tu basi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ndio silaha ya muumini. Sasa kuna watu wana majini, anakwambia mimi jini wangu ameniamrisha kusali. My God, jini anakuamrisha kusali? Jini wangu mimi ameniambia nisizini, subhanallah. Mungu amesema msikaribie zinaa. Mungu ametaka tusali, hatusali kwa kiburi. Ila tukiambiwa na shetani acheni ndio tunaacha. Ni mambo ya ajabu sana ya shehe wangu. Na ni mambo ya ajabu. Utakuta mtu ananyenyekea na sali, anapewa masharti na jini mikiti wangu amesema nimchinjie mbuzi. Ni ushirikina tu. Ni ushirikina tu. Sasa mtu atajuaje kama ana dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu akina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu ya kimsingi. Dalili ya nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali sana kwa mwanadamu. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani au na uchawi mwilini mwake. Uchawi unamtesa mwanadamu. Juzi nilikuwa naongea na dada mmoja yuko Marekani. Huyu mama mpaka ameshakuwa kama vile crazy kwa sababu ameteswa na uchawi mpaka umemtoa kwenye reli. Wallahi bilahi. Na mwingine jana usiku nilikuwa naongea naye yuko Uingereza. Shehe ni hatari. Amezunguka kwa washirikina wote, kwa waganga wote, haponi.
Imeshindikana.
Nikamwambia mama, mambo unayofanyiwa sio tiba. Anasema shehe, simwamini shehe yoyote. Nikamwambia unakosea. Ukisema muamini shehe yote unakosea. Jaribu kufuata misingi aliyoamrisha Mungu na Mtume, utapona. Kwa hiyo, na dalili nyingine ya tano, kusikia kizunguzungu sana. Dalili ya sita, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoka damu nyingi au damu chache sana. Dalili ya saba, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa. Unapomwingilia mwanamke anasikia maumivu makali sana.
Hii ni dalili nayo.
Huyu ni jini mahaba, ndio akikuingia unakuwa hivi. Na jini mahaba, tunaposema mahaba, mahaba hii ni cheo. Watu wengi hawajui mahaba ni cheo. Kwa ajili ya ule ushenzi wake, ufedhuli, anafikia cheo cha kuwa mahaba. Huyu mahaba jina lake la awali anaitwa Umu Subiani.
Kwa hiyo hii mahaba ni cheo ambacho anakabidhiwa yani.
Ni cheo, ni kama vile wewe umefanya kazi nzuri jeshini unapewa kuwa sergeant, unakuwa kuwa captain.
Ndio.
Kwa mahaba ni cheo kwa ushenzi alionao. Anaambiwa sasa, we mahaba, nenda kwa mtu fulani, kazi yako ni kumtesa tu basi, na atakutesa kweli.
Basi.
Mahaba hana msalia mtume mpaka ukae katika haki. Dalili ya saba, na kuumwa sana na kukosa hamu ya tendo la ndoa, unakuwa unalichukia sana tendo la ndoa. Dalili ya nane, kutembea vitu mwilini. Dalili ya tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Mtu anakuwa na ghadhabu sana. Dalili ya 10, kuhisi uzito kwenye mabega au mwilini kama umebeba mzigo mzito. Dalili ya 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu yoyote. Mkikosana tutakulima talaka. Basi nipe talaka mimi niondoke.
Hiyo ni mashaitani.
Ni shetani wa kijini. Ndio ile min sharri waswas. Ile Mungu amesema min sharri waswas ahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Ndio hawa wanaofanya waswisu katika nafsi ya mwanadamu. Na Mungu atulinde na hivi vitu. Vikikuingia wewe Muislamu unaweza kukufuru kwa sababu vinataka subira ya hali ya juu.
Sasa.
Dalili nyingine, maneno machafu kwa mwenzi wako na punde tu majuto. Kufunga hedhi bila ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Hiyo ni dalili ya 13. Yaani unakuwa na maneno machafu sana. Mwenzako akikujibu, nani semesha nini usinibabaishe? Nisikubabaishe wakati mimi mwanaume lazima nikubabaishe, wewe ni mwanamke, ni mnyonge tu. Hizi ni dalili za mtu mwenye jini mahaba au mwenye uchawi. Dalili ya 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto, yani unaota, unanyonyesha, unabeba watoto. Dalili ya 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito Na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Hii ni dalili ya shetani ambayo ni shetani anaweka shekeli ndani ya tumbo, au ni jini ambaye anaingia mpaka ndani ya tumbo, anakuwa anachezea tumbo lako. Na ukifikia hali hiyo hutozaa mpaka jini huyo atoke. Dalili ya 16, kuharibu mimba baada ya kuota tendo la ndoa au kuota mtu anaitisha. Dalili ya 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Dalili ya 19, kuvurugikiwa mimba au kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Yaani kila unapopanga kwamba mimi nataka kuoa, mipango inavurugika. Au mwanamke anapanga kuolewa, mwanaume anakuja anataka kumchumbia, mipango inavurugika. Hii ni dalili za jini ashk, jini mahaba kikuingia, huwezi ukaoa wala kuolewa, utaachika tu.
Maana unakuta hii mpaka mtu ameenda kutoa kabisa mahari, ila watu ndoa inaharibika,
Inaharibika. Mwanaume unaahirisha saa mimi si yule mwanamke. Kwa nini umempoteza muda ulitoa mali? Kati yenu mmoja anaweza kuwa na jini mahaba. Au mwanamke anakataa sasa, sitaki, simtaki mwanaume. Huyu ni jini mahaba. Dalili ya 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako. Lakini unapokutana na mwenzi wako hamu ile inakuwa haipo. Yaani wewe ukiwa mbali unampigia mke wako, hello dear, dear, morning, morning dear, how are you? All fine, I love you so much dear. Lakini ukifika tu utafikiri umekwenda na ndoa ya kinyesi, anavyonuna mwanamke, au wewe unavyomchukia mkeo.
hamu inapotea.
Kwa hii ni dalili ya mtu mwenye jini mahaba. Haya mambo Waislamu na hata msoko wa Waislamu yanataka utulivu sana, yanataka uwezo wa uelewa sana. Jana kuna kijana nimekutana naye anamsema mama yake mchawi. Yaani yeye anaota anafanya tendo la ndoa na mama yake, wallahi kitandani. Nikamfuatilia nikamwambia, wewe una jini mahaba au wewe? Nikamwambia una jini mahaba. Jana ananipigia simu jioni anasema, Sheikh Mwaipopo, wallahi ni kweli kumbe nina jini mahaba. Nikamwambia basi acheni kwa mnaishia mama zenu, wacha mtapata laana. Dalili ya 21, kujihisi unaingiliwa sio ndotoni, hivi vi live. Kutopenda ibada na kupenda maasi. Yaani mtu anakuwa hapendi ibada yoyote, maasi kwake ndio pete na kidole. Kumbe una shetani. Dalili ya 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma yako au pembeni, hata unapolala na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Dalili ya 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi inakupita. Dalili nyingine, usingizi wakati wa kusoma Qur'an. Ukishika tu Qur'ani kusoma usingizi. Ukiacha Qur'ani mzima. Ukiwa ofisini unalala, ukitoka ofisini mzima. Dalili nyingine, tamaa kupita kiasi na kujiona mtu wa thamani sana kinyume na ulivyo. Yaani unajiona wewe mtu wa thamani kuliko ulivyo. Dalili nyingine, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya mumewe. Lakini mumewe akija, mwanamke anakuwa mchafu. Mwanamke anatoa harufu mbaya wala hajisafishi.
Ila akisema anatoka tu nje basi
Msafi, mwanamke anajipamba vizuri. Kumbe anampambia yule jini wake. Mwanamke anatakiwa awe msafi mumewe anapokuwa nyumbani. Leo unamkuta mwanamke ananuka bange si bange, ugolo si ugolo, samaki si samaki, perfume si perfume. Yaani hata harufu yake unaishangaa. Kumbe mwanamke ana shetani wa kijini, anamtoa katika misingi ya kibinadamu. Kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, mziki, magazeti ya ovyo ya udaku, vipindi vya kwenye TV vya kishenzi, wewe ndio unavyovipenda. Hii yote ni dalili ya mtu mwenye jini. Dalili zini nyingi, napenda leo niende kwa haraka ili watu waelewe, ili na hiki kipindi naomba unapokiangalia tulia, ukiangalia kwa makini, usiwe na ubabaishaji, uwe Muislamu uwe Mkristo, haya mambo yapo na sitakuhudumia tu. Ulipo popote kwa uwezo wa Mungu, inshallah biidhnillah utapona. Qur'ani ni dawa kwa watu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehema kwa walimwengu wote, sio kwa Waislamu, kwa walimwengu, ila wao wasiomtaka wamtake, lakini Mtume amekuja kuwanusuru watu wote. Dalili nyingine, unaota unapaa au unaanguka shimoni uko hewani, yani wakati mwingine unapaa. Dalili ya 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo, kulia, kusema, kucheka na kupiga piga kelele usingizini, yani ni jini moja inaitwa jinamizi. Dalili nyingine ya 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumbayumba katika kusinzia, unakuwa unasinzia kwenye sala.
34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni. Unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Yaani wewe unaoteshwa ndotoni kwamba kesho Mwaipopo atakuja hapa kwangu, na kweli kesho nakuja.
Na wala huna uchamungu wa hivyo.
Huna uchamungu wowote, ni mfedhuli tu au ni mtu wa kawaida tu. Kwa sababu kuna ndoto za ilham tunasema Waislamu, ambao Mungu anawapa wacha Mungu ilham. Jambo linapotaka kutokea Mungu anakuletea katika mfumo hata wa ndoto. Dalili nyingine 36, kuota sana nyama, kuota sana nyumba za ibada hadi wewe si mtu wa ibada. Dalili ya 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, yani mizimu. 38, kuota unafanya shughuli zisizo za msingi ambazo hazina msingi zozote, au unaota unafanya shughuli za mazishi au unafanyiwa au unamfanyia mtu mwingine. Dalili nyingine 39, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Kuna wanaume hata wanawake wanaota wanafanyiwa tendo la liwati, mpaka inafikia mtoto wa kike hata kwa mumeo anataka aingiliwe kinyume na maumbile, kwa sababu ile hali imemzoea. Inafikia hata mwanaume anaingia katika mfumo wa kulawitiwa, kumbe ameanzishwa na jini au na shetani. Na Mungu ni shahidi, aliwahi kuja mtu mmoja Kahama, akaniambia, Shekhe, mimi ndio maradhi yangu, nina mke lakini nashindwa kumwingilia mke wangu, kila siku lazima nifanye masturbation. Yaani kumbe ana shetani. Anasema siku moja ameenda kwenye mkutano wa kisiasa, alikwenda mwanasiasa mkubwa pale Kahama, yeye akawa amesimama nyuma mwanamke yule, bwana kafanya masturbation mpaka amemaliza haja zake zote, ikabidi apigwe kweli kweli. Kaja kwetu, kumbe tumemtoa, tukamtoa jini. Sasa haya mambo watu wengi hawajui. Dalili ya 39, kuota unaingiliwa kinyume. Dalili ya 40, kushtuka mara kwa mara usingizini. 41, kuibiwa pesa hata ziwe zimefungwa ndani ya drawer. Yaani pesa umeweka ndani ya drawer unakuta kesho haipo, umeweka kitandani haipo. Kuna majini wezi. Ndio wale majini wa chuma ulete wanatumiwa na watu wachawi. Unakwenda unatafuta jini wa chuma ulete, kila siku anakuona wewe unang'aa, unabadilisha suti na kadhalika. Una kazi, kumbe una jini wa chuma ulete. Kazi yake jini yule anakwenda anakusanya pesa kwa watu. Huyu ni jini wa chuma ulete. Labda la mwisho, dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, sio lazima awe nazo zote. Hizi dalili sio lazima uwe nazo zote, hata ukiwa nayo moja, mbili, tatu, nne, amini usiamini, Muislamu utakuwa umeathiriwa na jini. Kwa kuhitimisha, tatizo liko sehemu moja. Watu wengi wanakwenda kujitibu hawajui wanachotakiwa watibiwe, wengi sana, na wengi tunawatibu watu hatujui tunachotakiwa tuwatibu. Mfano, wengi nimeangalia, anaweza kuwa na jini mahaba mwanamke anaenda kujitibu mwanaume, anaweza kuwa na tatizo mwanaume anajitibu mwanamke, anaweza kuwa mtu anakwenda kutibiwa, kumbe tatizo analoenda kutibiwa sio anatakiwa atibiwe. Mfano, mtu shetani anaweza kafunga hata riziki. Ulikuwa sio riziki tuseme, sababu riziki mtu inafungwa baada ya kuwa unakufa tu. Unaweza kuwa unapata riziki tu, lakini shetani anafunga maendeleo. Yaani hupati maendeleo, wewe unacheza mark time pale pale tu. Sasa mtu anakwenda kwa waganga au kwa mashehe, anakwenda anasema na mkosi, na yule tabibu anamwambia kakoge dawa hii, njoo nikuogesha nikufanyie kisomo, utakuwa na neema tu. Kumbe yule mtu badala atolewe kile kinachomfanya asipate maendeleo. Kama ni uchawi atolewe uchawi unaomsumbua sihiri, kama ni jini atolewe jini anayemsumbua, abaki safi. Swala la riziki Mungu alishampangia, kama atapata atapata tu basi. Wewe kazi yako ni kumuondolea kile kinachomsumbua. Kwa tatizo watu wengi tunawatibu, lakini tunachowatibu hatujui cha kuwatibu, na wale wanaotibiwa hawajui wanachotakiwa watibiwe. Hili ndiyo tatizo. Kwa mimi nihitimishe na kusema msikate tamaa na mitihani anayotupa Mungu, na Mungu amekataza kukata tamaa na rehema zake. Sisi tupo Dar es Salaam Tanzania, Magomeni, Buguruni, Sheli. Tuko na shehe wangu Maalimu Adam ambaye yeye ni msomaji bingwa wa Ruqya, na wallahi toka ameanza huyu Sheikh Adam kusoma tuko naye, sijawahi kumsikia mimi amkadiria mtu kwamba nakusomea kisomo nipe 300,000 100,000, ila anapomsomea mtu anapona, yeye mwenyewe ndio anatoa pesa anampatia. Sheikh shukrani. Na niseme ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi Zanzibar nilikuwa ninaye mke mpaka leo, na hapa Dar nina mke. Ili nasema kwa dhati, na Mungu ni shahidi na Mungu anaona. Mke wangu Alikuwa na shetani. Mke wangu Sheikh alikuwa akipandisha shetani wanaume 10 wakimkamata wa mwezi.
Anakuhangaisha nao.
Wote mtatua chini, ataondoka. Labda mumpige kamba za kisawa sawa ndio mtamwacha pale. Tulikuja na Shadamu nyumbani kwake Kiwalani. Sheikh, mimi Qur'ani nimeiogopa. Nimeiogopa Qur'ani, nimeiogopa. Ni kitabu cha hatari, kizito sana Qur'ani ukikijua. Sheikh Adamu aliniambia huyu ndio anakubabaisha mwanamke, nikamwambia yeye ananitisha ushetani. Wallahi Adamu alisema mlete. Nilimpeleka kwake bwana Kiwalani. Akamwambia yule binti kaa, akakaa pale chini kiwalani. Adamu alisoma Qur'ani, nikamwona jasho linamiminika. Yule binti alipandisha jini. Alinizoea kunichezea. Adamu akamwambia ukileta ushenzi na kuua. Yule jini akataka kuleta ushenzi, Sheikh Adamu alisoma Qur'an akamwagia dawa. Yule jini alilia, alisema Sheikh, kwa kweli sasa umeniweza. Leo umeniweza. Akamwambia funga safari. Tukapiga kisomo siku ya pili. Yule jini alipanda akasema, Sheikh, ulinivunja jana kiuno. Siwezi kutembea kabisa, sina nguvu. Yule binti mpaka leo mzima, mama yake huwa akinaangalia, akimwangalia Sheikh Adamu la kusema hana. Nimeliona Qur'an afanya kazi kwa macho yangu. Huyo hapa Sheikh Adamu. Sisemi mambo ya kushawishi ya propaganda. Ukiona unafanywa kisomo huponi, ni mawili. Anayekusomea hajui namna ya key zile, ni sawa na mtu anayemiliki simu hajui matumizi ya simu. Yeye anajua kupokea na kutuma tu basi, lakini hajui matumizi ya simu. Ukijua simu inaweza kufanya naye kazi kubwa sana simu. Na ndivyo unaweza kujua Qur'an lakini hujui njia za kumtolea jini. Kwa ukiona mtu unafanywa kisomo uponi, ni mawili tu, anayekusomea hajui, ima wewe mwenyewe ufuate masharti. Kwa sababu unaposomewa lazima mgonjwa ufuate masharti ya tiba. Ni sawa na hospitali, wewe una kisukari, daktari anakupa dawa, anakuambia usile sukari, unatoka unaenda kula sukari, hutoweza kupona.
Endelea, lazima ugonjwa ubaki.
Of course. Kwa hiyo mimi niwashukuru, juzi alikuja mama kutoka Rwanda, jana amekuja mama kutoka Uingereza, no, nchi gani?
Naam.
Scandinavia country.
Standard.
Yes. Amekuja kutoka nchi za Scandinavia. Wallahi yule mama amekaa miaka 15 Ulaya. Ametibiwa. Kumbe mama ana jini mahaba.
Ni kweli.
Amekuja hapa, Mungu amuondoa mzima.
Amin.
Kwa hiyo jamani, haya mambo yanawezekana. Namba zetu za WhatsApp ziko chini. Hata ukiwa Marekani popote utafanywa kisomo, utatumiwa mafuta, utatumiwa makombe, utatumiwa na kombe ni aya za Mungu zinazoandikwa kwa ustadi wa hali ya juu. Sheikh Adam, mimi naomba umalizie kwa dua.
Inshallah.
Naomba tusomee dua inshallah, na Waislamu wote walioko Ulaya, Warabuni, hii dua ndio iwe kwao kama funguo ya maisha yao na mema yao.
Ndio.
Mungu ayapokee na aondolee maradhi inshallah.
Inshallah. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallam.
Allah.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma sahhil lana mimma nurid.
Amin.
Wa najina mimma nakhaf.
Amin.
Bifadlika ya latif.
Amin.
Bifadlika ya latif.
Amin.
Allahumma ja'alna minash shakirin.
Amin.
Waj'alna minal faizin.
Amin.
Waj'alna minal mu'minin.
Amin.
Waj'alna minal faizin.
Amin.
Allahumma ij'alna kulla khair wa na'udhu bika min kulli shar.
Amin.
Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina muallimina.
Amin. Amin.
Allahumma sahhil lana umuraka lana wa qada hajatina wa nahfazna min kulli bala'in wa adhab al-akhirah.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin.
Amin. Amin.
Allahumma ij'alna kulla khair wa na'udhu bika min kulli shay rabbil alamin.
Amin.
Ya salam sallimna wal muslimin.
Amin.
Barakati hadha al-Quran al-azim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi
Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah ndio Sheikh Adam kiongozi na ni bingwa wa tiba za kisuna. Nasema ni bingwa, sio bingwa wa uchawi, ni bingwa wa visomo na ni kiboko ya mashetani. Na hicho ni talent tu Mungu kampa, ni kipaji. Ni kipaji Mungu kampa, Mungu anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka. Kwa Mungu kampa hicho. Na kuna watu wengine Mungu kawapa udaktari, wako Muhimbili, wako India, wako Aga Khan. Kwa Mungu tushukuru kampa. Tusiwe na husuda na hilo inshallah. Shukrani Sheikh Adam.
Shukrani inshallah.
Asante. Kwa mkitaka kutupata inshallah namba zetu zinapita hapo chini, tumia piga kwa WhatsApp, hatuzimi data, utaongea na sisi moja kwa moja, utaelezwa matatizo yako biidhnillah. Bye bye. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi.